Fanyeni kazi kwa kutanguliza uzalendo, utaifa na maslahi ya nchi. Ni matarajio yetu kwamba uwekezaji huu mkubwa tunaowekeza nchini kote na uwekezaji unaowekezwa na watu binafsi kwenye sekta ya habari, malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunalisemea taifa letu kupitia vyombo vyenu. Sio kazi ya TBC peke yake, hata vyombo binafsi kulisemea taifa letu ndani na nje ya nchi. Tuendelee kuhakikisha kuwa wananchi wanapata taarifa sahihi kwa urahisi zaidi na kwa wakati. Naamini kila chombo cha habari kimeajiri wanahabari wake, na nyie mlioko mbele yetu ni miongoni mwa hao. Endeleeni kwa weledi mkubwa na shughuli zenu. Tuna matumaini nanyi na tunawaamini sana. Muhakikishe kuwa uhuru wa vyombo vya habari unaimarishwa na kulindwa, na kwamba wamiliki wa habari, wanahabari wanazingatia maadili na weledi katika kazi zao. Hili hatuna mashaka, wakati wote limesisitizwa na tumeona mkiendelea kutekeleza matakwa ya utumishi kwenye sekta hii. Kwa upande wa magazeti, television na mitandao ya kijamii, tuendelee kufanya utafiti wa habari tunazozitoa ili kuepuka upotoshaji kwa kuchapisha au kutangaza taarifa zinazolenga kuichonganisha jamii yetu. Pia tunataka kuhakikisha kwamba wanahabari wanapatiwa mikataba ya ajira inayozingatia sheria za kazi. Tumeshuhudia malalamiko ya wanahabari kwa kutopata mikataba, na kwa hiyo haya ni maelekezo mahususi kwenu waajiri kuhakikisha kwamba wanahabari wanapata mikataba na inayozingatia sheria za kazi. Lakini pia television na redio kuacha ubaguzi katika kurusha matangazo, hususani katika kazi za sanaa. Tumeona kwenye kazi za sanaa viko vyombo havimtaki msanii fulani kurusha kazi yake na kumtaka msanii fulani tu. Naomba jambo hili lifanyiwe marekebisho. Nataka tuone kila chombo cha habari wasanii wetu wapate fursa ya kuweza kuonyesha kazi zao. Sanaa ni pana zaidi, tunahitaji kuiona.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kituo ulichokizindua leo pale Mlimani kina thamani ya karibia milioni 430. Na kama ulivyosikia, kuzindua kituo hicho leo, umezindua na vituo vingine vitatu na vyote vimefadhiliwa na mfuko wetu wa mawasiliano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya serikali naomba nipongeze kazi nzuri inayofanywa na mfuko huu. Na kama ulivyosikia pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, mfuko huu pamoja na kufadhili ukarabati huu uliofanyika, lakini pia wanaendelea kusambaza mawasiliano kwa maana ya minara ya simu kwenye nchi yetu kwa maeneo mengi.
Shughuli hii ni sehemu ya miradi kadhaa ya upanuzi wa usikivu ambayo inaendelea TBC. Ni kwamba kufikia mwaka 2016 usikivu ulikuwa umeshuka sana nchini na kufikia karibia nusu tu ya nchi ndio walikuwa wanasikia idhaa zetu za TBC. Na hii ilitokana na ukweli kwamba huko nyuma tulikuwa na mitambo ya masafa ya kati, medium wave, ambayo baadaye ilianza kuchakaa na kukawa hakutengenezwi vipuri. Lakini hata hivyo wataalamu wakashauri tunaweza kuendelea na teknolojia ya FM ambayo ndio tumekuwa tukiitumia kuongeza usikivu nchini. Na kufikia sasa tunavyozungumza kuna miradi mingine mingi sana inaendelea. Sitataja yote kwa sababu ya muda, lakini niseme tu miradi ya leo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameizindua. Amezindua hapa Ruangwa, lakini kwa niaba ya miradi mingine mitatu zaidi, kwa hiyo jumla minne.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama taasisi ya UCSAF ambao tuna jukumu la kupeleka huduma za mawasiliano vijijini, tumeendelea tu sio kupeleka huduma za mawasiliano vijijini, lakini vile vile tunahakikisha usikivu wa redio katika maeneo yote ya Tanzania, na hususan tunaenda katika maeneo au tunaongeza usikivu katika maeneo yaliyoko pembezoni mwa nchi na mipakani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa tukitekeleza miradi na wenzetu shirika la utangazaji Tanzania TBC, ambapo lengo ni kuongeza usikivu. Na kwa taarifa fupi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambao nataka niitoe hapa ni kwamba sisi kama UCSAF tumeweza kufadhili Tumeweza kutoa ruzuku ya kuweza kujenga vituo vya kurushia matangazo ya TBC katika maeneo 13, na leo tunazindua vituo vinne, kimoja kikiwa ni hapa Ruangwa, lakini vituo vingine 13 vinaendelea na utekelezaji wake kwa ajili ya kujengwa na kukamilika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.